Tumeweza kuona siku hii ya Alhamis katika mafundisho ya makambi yetu ya mwaka huu wa 2025. Na asubuhi hii leo tunaenda kujifunza kuhusu huduma yetu kwa wale ambao wako na ulemavu. Huduma kwa wale ambao wako na ulemavu ndiyo tutakayoanza kwa asubuhi hii. Kwa hivyo tunakukaribisha kwa njia ya kipekee popote wewe ulipo, ili ujiunge nasi. Kuna wale wengine wako kwa mtandao, kuna wale wengine wanatusikiza mahali wanafanya kazi, na kuna wale ambao wamefika hapa. Nyinyi nyote kwa pamoja tunawakaribisha kwa mafundisho yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tunaposoma hii huduma kuhusu wale ambao ni walemavu, kwanza tunaanza na kwa kuelezea walemavu ni akina nani. Who are the disabilities? Hao ambao wako na ulemavu ni akina nani? Maandiko yanasema ya kwamba walemavu ama mlemavu ni mtu ambaye baadhi ya viungo vyake vya mwili wake vinavyoonekana vya nje ama vya ndani havifanyi kazi kama mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye viungo vyake ama ikiwemo hata akili haifanyi kazi kulingana na watu wengine vile ambavyo aliumbwa hapo mwanzoni. Kwa hivyo mtu kama huyu tunamuita mlemavu. Tunaporejelea katika Biblia, huduma ya Yesu alipokuwa hapa duniani, takriban asilimia 50 ya watu ambao alikuwa anahudumia ni wale ambao walikuwa na ulemavu tofauti tofauti. Kuna mifano mingi ambayo Biblia inaeleza kuhusu hawa walemavu. Kwa mfano, tukirejelea kitabu cha Yohana 9, kitabu ni cha Yohana Injili 9 mstari wake wa kwanza, Yesu alipokuwa akipita akaona mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Alafu wana mitume wake wakamuuliza, "Je, mbona huyu mtu ni kipofu? Ni dhambi alifanya ama ni wazazi wake walifanya dhambi?" Yesu akawajibu, mstari wake wa 3, upofu wake hauhusikani na chochote na dhambi au wazazi wake, lakini yeye yu kipofu ili utukufu wa Bwana uweze kuonekana ndani yake. Hayo maneno kwa lugha ya Kimombo yataweza kueleweka vizuri sana. Biblia inasema ya kwamba Jesus answered, his blindness has nothing to do with his sins or his parents' sins. He is blind so that God's power might be seen at work in him. Hallelujah.
Amen.
Yaani jambo la muhimu hapo tunaona ni kwamba wale ambao wako na ulemavu, si kwamba hao watu wametenda dhambi, si kwamba wao ni wenye dhambi, si kwamba wamelaaniwa, si kwamba pengine walikuwa wamefanya makosa ndiposa wakawa wenye dhambi. Lakini kutokana na hilo fungu la Yohana 9 mstari wako wa 3 ni kwamba mtu wako na ulemavu ili nguvu za Mungu sionekane kutoka ndani yake. Haleluya. Kwa hivyo licha ya kwamba wewe yu kipofu, yu mlemavu, pengine hauna mkono, pengine hauzungumzi vizuri, pengine hauna mguu, pengine uko na akili punguani, sio laana, si wazazi wako, si kwamba wewe umechaguliwa kuwa hivyo, lakini ni kwamba kila mtu ako kwa hiyo njia yako ili nguvu za Bwana ziweze kuonekana ndani yake. Maandiko yanazidi kutuelezea katika kitabu cha Isaya 35 mstari wake wa 5 na 6. Kitabu cha nabii ya Isaya 35 mstari wake wa 5 na 6. Maandiko yanasema ya kwamba Isaya alitabiri, Mungu alizungumza na nabii Isaya, naye Isaya akatabiri akisema ya kwamba macho ya vipofu Yataona na masikio ya viziwi yatafunguka. Na hivyo wale watu ambao ni walemavu wa miguu na hata wa mdomo na hata wa ulimi wataweza kuimba. Maana katika jangwani maji yatatoka huku, na katika vijito basi kutakuwa na jangwa. Yaani ni kwamba mambo yatabadilika kwa hawa ambao ni vipofu. Wale ambao tunajua ya kwamba ni vipofu, hawawezi kuona, ni viziwi, hawawezi kusikia, wako na ulimi mzito wa kuongea. Wakati utafika, Mungu atafungua macho yake, na atakapoyafungua basi wataweza kuona, wataweza kusikia, wataweza kumwimbia Bwana. Ndiposa tumeambiwa ya kwamba kama Waadventista, hawa watu ambao wako na ulemavu, wakati wao umefika. Ni wakati wa kuwahudumia, ni wakati wa kuwafikia karibu, ili tuweze kuwahudumia, waweze kutangamana, tuweze kuwajumuisha katika huduma yetu ambayo tunafanya. Katika vitabu vya Ellen G. White, maandiko yanasema ya kwamba this ministry's motto clearly states that and an underlying principle on which its existence is based. Yaani ya kwamba all are gifted, needed and treasured. Wale ambao ni walemavu wote wanahitajika, yaani wako na kipawa. Hata kama mtu hana miguu, ako na kipawa, ataweza kushona viatu, ataweza kushona nguo, ataweza kuajiriwa na serikali afanye kazi, ataweza kumwimbia Mungu na mambo mengi. Na tunawahitaji. We need these people with disabilities. Let us not discriminate them. Tusiweze katu angalau kuwabagua kwamba wewe ni mlemavu usije kanisani, wewe ni mlemavu hauwezi kupatiwa kazi, wewe ni mlemavu hauwezi hata kula nasi hapa. We need those people and they are treasured. Hawa watu wako na dhamana ya hali ya juu, vile ambavyo tutakuwa tukiona katika maandiko yetu hapa. Kwa hivyo mambo haya ya walemavu is caring and inclusivity, yaani lazima tuwahudumie, tuwajali na vile vile tuwahusishe katika huduma na kazi zetu za kila siku, kinyume na ilivyokuwa kitambo. It involves education and acceptance for everyone and development of plans that will help bring about opportunities for involvement and a sense of belonging for people with special needs. Yaani ni kwamba hawa watu wanahitaji mafundisho. Mtoto mlemavu asikae kwa nyumba, aletwe kanisa, achukuliwe shuleni, aletwe kanisani, aweze kucheza kama wengine. Alafu vile vile tuwakubali kwamba wako nasi, we accept them. Kuna wengine ambao wanapata watoto ambao ni walemavu, alafu wanaona kama ni laana, wanawafungia kwa nyumba. Wengine wanafungwa nyororo, wanakaa hapo kwa nyumba ama hapo nje ya nyumba. Mzazi anaenda shughuli zake, mzazi anaenda kanisa, mzazi anaenda kazi, wengine wakienda shule, yeye anafungiwa hapo kwa nyumba. La hasa, hayo ni makosa, hayo ni makosa na hiyo ni dhambi mbele za Bwana Mungu wetu. Maandiko yanasema ya kwamba we accept them the way they are, we take them to school, tuwachukue katika shule waweze kupata mafundisho yao kulingana na kila mtu uwezo wake. Kwa hivyo it is a ministry that calls all to a life of service. Huduma hii ya walemavu ni huduma ambayo inaita watu wote waweze kuja katika kazi ya kufanya Mungu kazi, kufanyia Mungu kazi. Haya, hapa sasa tuko na kitu kinaitwa special need. A special need is a physical or mental impairment that substantially limits one or more major life activities which include. Tunaposema kwamba mahitaji ya kipekee, hii ni kuonyesha ya kwamba mtu ako na ulemavu wa kimwili ama wa kiubongo, Ubongo hawezi kufanya kazi vizuri vile ambavyo inastahili, na hawezi kufanya shughuli za kila siku. Sasa mtu kama huyo ndiye anayeitwa mtu ako na mahitaji ya kipekee ambayo kwa mfano kama vile kupumua. Kuna wengine ambao wako na shida ya kupumua, hawawezi kupumua vizuri. Hao wako katika upande wa wale watu wako na mahitaji ya kipekee ambao ama special needs. Pili, communicating. Hawezi kuongea kwa ufasaha, huwezi kusikia ama kuelewa ni nini hiki ambacho huyu mtu anaongea. Mtu kama huyo ako katika kundi la watu walio na mahitaji ya kipekee. Ama vile vile hearing, kusikia. Masikio yake ni mazito kwa kusikia. Ukiongea pengine hawezi kukusikia. Tunamuita kiziwi. Mtu kama huyo ni baadhi ya wale ambao wako na mahitaji ya kipekee. Learning, hawezi kusoma, hawezi kwenda shuleni asome na wengine vizuri darasani. Ikiwa ako na hiyo shida ama ako na hiyo changamoto ya kwenda shuleni kwa darasa na kusoma kama wengine, kuandika, kusikiza na kuimba, basi huyo ako na mahitaji ya kipekee. Na vile vile hawezi kufanya manual tasks, hizi kazi za kawaida za mikono, kama vile sasa hapa kuenda kuleta viti, kuweka hapa, kupanga sawa sawa, kupiga deki, kupasua kuni, kupika ugali, kujiosha mwenyewe, mambo kama hayo hawezi kuyafanya. Hawezi kwenda shambani, hawezi kulisha ng'ombe. Mtu kama huyo ako katika kikundi cha wale ambao ni walemavu na wako na mahitaji ya kipekee. Vile vile yanahusu wale ambao hawawezi kuona, macho yao hayawezi kuona vizuri, tunawaita vipofu. Ni wale ambao wako katika kikundi cha watu wenye mahitaji ya kipekee. Hawawezi kutembea, they cannot walk properly. Pengine wako miguu yao imepooza, paralyzed. Hawawezi kuona vizuri, hawawezi kutembea, wanahitaji kutembelea gurudumu ama wheelchair. Hao wako katika kikundi cha watu wa mahitaji ya kipekee. Ama vile vile kufanya kazi. Sasa Kristo, hebu tumuone Kristo na wale watu wa mahitaji ya kipekee. Je, Kristo alikuwa anawahudumia vipi hawa watu wa mahitaji wa kipekee? Biblia inasema ya kwamba tunahitaji kushiriki na wao hii Injili. Kitu cha kwanza, wanahitaji Injili kama wa mtu yeyote yule ambaye hako hapa duniani. Watu wa mahitaji ya kipekee wanahitaji Injili. Kwa mfano, Yesu ameorodesha mara 35 katika Biblia, na katika hiyo miujiza yote Yesu aliyofanya, miujiza 35, miujiza 27, 27 out of 35 touched people with special needs. Ndiposa nikawaambia ya kwamba hapo mwanzo ya kwamba zaidi ya 50% ya miujiza ama ya wale watu Yesu aliponya na kutangamana wao zaidi walikuwa ni watu wa mahitaji ya kipekee. Hebu tuorodeshe hiyo mifano hapa haraka haraka. Hebu tuiorodeshe mifano ambayo Yesu alikuwa anahusika na watu hawa wa mahitaji ya kipekee. Kwanza kabisa, aliweza kumponya kijana ambaye hakuwa anaongea. Yesu aliweza kumponya kijana ambaye hakuwa anaongea. Na hapo tunasoma wapi? Kitabu ni Marko 9 mstari wake wa 17. Marko 9 mstari wake wa 17. Hapa tunaona Yesu akimponya kijana, a boy who could not speak, a boy who was mute. He could not speak and Jesus healed him. Mifano wa pili katika kitabu cha Luka 5 mstari wake 18 kuelekea, tunamuona Yesu akimponya mtu ambaye alikuwa amepooza, a person who was paralyzed. Unajua mtu ambaye ako paralyzed, pengine mikono yote haiwezi kufanya kazi, miguu haiwezi kutembea. Yesu alipokutana naye akaweza kumponya. Ni muhimu sana uandike haya mafungu Ili uweze kurejelea na sisi tuone ni huduma gani ambayo tunastahili kufuata. Vile vile tunaona Yesu akimponya mtu ambaye ni kiziwi. Yesu anaponya mtu ambaye alikuwa kiziwi. Marko 7:32. Marko 7:32, hapo Yesu anamponya mtu ambaye alikuwa kiziwi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anashughulikia sana watu ambao walikuwa na mahitaji ya kipekee. Jesus gives clear evidence and support that the worldwide church is to be involved in special needs ministries. Nasi katika kanisa letu hapa twahitaji tuweze kuhusika kabisa kwa wale ambao wako na mahitaji ya kipekee, na hawa watu huwezi kwenda kuwatafuta kokote pale, wako hapa nasi. They are right with us here. Vile ambavyo tunaishi hapa, tuko na wale watu wako na mahitaji ya kipekee. Akielezea huduma yake hapa ulimwenguni, Yesu akasema, Roho wa Mungu amenipaka mafuta ili niweze kuhubiri injili hii kwa watu ambao ni masikini. Kwa hivyo mtu masikini naye ameorodheshwa katika kikundi kile cha watu walio na mahitaji ya kipekee. Roho wa Mungu amenituma niweze kuponya wale ambao mioyo yao imebondeka, heartbroken. Kwa hivyo kama na wewe moyo wako umepondeka, unajihisi ya kwamba unataka kwenda kujitia kitanzi, unataka kunywa sumu, unataka kufanya kukatisha uhai wako, basi ye Roho wa Mungu amemtuma Yesu aje anene na watu kama hao ili aweze kuwaletea uhuru na kuwatoa katika kifungu wale wote ambao, na kuwarejeshea macho yao ili waweze kuona na kufungulia wale ambao wote wanateswa. Hayo maneno tunayasoma wapi? Kitabu ni Luka 4 mstari wake 18. Luka 4 mstari wake 18. Hapo ndipo tunapoona ya kwamba Yesu aliweza kusema ya kwamba watu kama hao ambao wako na mahitaji ya kipekee, vile ambavyo tumewataja, vipofu, viziwi, walio na mikono ya kupooza, walio na miguu haifanyi kazi, ulimi mzito, hao watu wote ambao hawazungumzi, hawaongei, eh? Watu kama hao, Roho wa Mungu amemtuma Yesu kuja kuwatoa na kuwanasua kutoka shida hizo zao. Katika kitabu ambacho kinaitwa Adventist Home, Adventist Possibility Ministries, kitabu hicho tukirejelea kitabu cha Testimonies for the Church volume 3 page 511, maandiko yanasema ya kwamba huyu Mama Ellen White ambaye Roho wa Mungu alimuongoza kuandika vitabu kuhusu sehemu mbalimbali, maandiko yanasema ya kwamba I saw that it is in the providence of God that the widows and the orphans, the blind, the deaf, the lame, and the persons afflicted in a variety of ways have been placed in close Christian relationship to his church. It is to prove his people and develop their true character. Yaani Ellen White alipokuwa ameangalia, Roho wa Mungu alimuonyesha ya kwamba ni katika Mungu ndiye mwenyewe ametoa hiyo nafasi ya kipekee ili kwamba wajane na watoto mayatima na vipofu pamoja na viziwi na wale wote ambao ni walemavu na watu ambao wameteseka katika njia mbalimbali, Mungu amewaweka karibu na uhusiano na Wakristo. God has placed in close Christian relationship to his church. Hawa watu Mungu amewaweka karibu na sisi. Mbona ameweka karibu na sisi? It is to prove his people and develop their true character, ili Mungu aweze kujidhihirisha kwa hawa watu Na aoneshe tabia yake ya ukweli. Tabia ya Mungu ni gani? Ni upendo. Mungu ameweka hawa watu karibu na sisi ili kudhihirisha upendo wake. Kwa hivyo, ndugu yangu, asubuhi hii ni nini cha muhimu ambacho tunakisoma? Ni kwamba Mungu ametuwekea hawa watu wa mahitaji ya kipekee karibu na sisi. He has placed these people with special needs closer to us so that his love can be revealed. Kwa hivyo upendo wa Mungu unaweza kuonekana jinsi ambavyo tuna uhusiano na hao watu wa mahitaji ya kipekee. Haleluya! Sasa changamoto ni kwamba by the end of this presentation, hebu fikiria we mwenyewe, ni mtu yupi ambaye ako na mahitaji ya kipekee ambayo umewahi kuguza maisha yake na yenyewe akajihisi upendo wa Mungu ukidhihirika kupitia kwako? Hao watu wako nasi hapa, the poor have been mentioned, wale ambao watu ambao hawajiwezi, pengine mapato yao, riziki yao. Ni yupi ambayo umewahi kuguza, umuvalishe nguo, umpatie chakula, umsaidie kuvuka barabarani, umsaidie mahitaji yake ya kipekee, ndiposa aone enyewe kwamba upendo wa Mungu uko ndani yako na umedhihirika, upendo wa Mungu umedhihirika kupitia kwako. Mungu atusaidie tuweze kutafakari hilo jambo ili tuweze kujihusisha katika kazi ya Bwana. Asante na mbarikiwe.
Amen.
Sasa tunataka kuomba ndiposa tuende kwa hatua nyingine. Baba wetu mpendwa aishie mbinguni, sifa na utukufu ni kwako. Tunakushukuru kwa njia ya kipekee asubuhi hii, Mungu wetu. Wewe ni mwema, umetuwezesha na tumefika hapa katika makambi yetu ya mwaka huu kukuabudu. Tumejifunza kuhusu wenzetu ambao wako na mahitaji ya kipekee. Wewe Mungu ndiye uliyewaumba. Wewe Mungu ndiye uliyesema kwamba kupitia kwao upendo wako uweze kudhihirika. Uwaguze Baba popote walipo, uwatimizie mahitaji yao ambayo wako nayo ya kila siku. Zaidi ya yote, wokovu wako udhihirike ndani yao na uweze kukupokea wewe Yesu. Tunajua ya kwamba hatuwezi kuwafikia kwa sababu ya upungufu wetu na pengine kwa sababu ya uzito wetu wa mioyo, lakini Mungu ni kwamba uweze kutuguza, Roho wako Mtakatifu atuuishe ili kile ambacho ni muhimu kwako tuweze kukitenda Baba, siku hizi za mwisho. Kwa makambi haya utubariki na utuokoe Baba. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.